Daktari.
Karibu. Shemeji. Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa za wewe?
Nzuri. Sijui wewe.
Mimi niko salama. Mbona kama unaonesha una uoga?
Shemeji, si utakuwa umeenda kunisemea. Amekuja. Amekuja Mr.
Amekuja nani?
Adam. Mr. Adam.
Hapana, mimi niko tu mwenyewe.
Kwa kupo umeenda kunisemea. Unajua nilikosea last time.
Yaani shemeji, mimi naomba nitangulize samahani. Kwa kweli mimi ndo nilikukosea sana. Kwa sababu ukizingatia kuanzia mume wangu amepata ajali, tukaja kwako.
Afu nikakutongoza. Mimi la mimi. Nisamehe shemeji yangu.
Shemeji,
Nilikosea, nisamehe sana.
hebu nisikilize basi. Mbona unapapala? Wewe hujanikosea. Mimi ndo nimekukosea, nastahili kukuomba wewe msamaha. Yaani kwa hiyo kama hivyo ambavyo mume wangu alipata ajali ukatusaidia, na kama ambavyo majibu yalitoka kwamba hana nguvu za kiume,
Kweli.
najua nilikuwa mgumu sana kulipokea hilo, lakini unajua nilikuwa na stress sana. Hata mara ya mwisho nilipokuja hapa kiukweli sikuwa sawa, ndio maana nikakujibu vile na nikaondoka. Lakini kiukweli ni kwamba shemeji, wewe hukunikosea chochote, na mi naona tu lile jambo lako uliloniambia tufanye tu liwe hivyo, mi niko tayari.
Staki. Shemeji unanitega. Shemeji umetumwa unanitega. Jambo gani tuliongea mimi na wewe lipi? Unanitega shemeji. Hapana. Tuliongea nini mimi na wewe?
Yaani shemeji, unakumbuka mara ya mwisho nilipofika hapa niliondoka na hasira sana, lakini kiukweli nilikuwa na stress. Unajua katika hiki kipindi kigumu tunapitia mambo mengi sana, lakini wewe hujanikosea shemeji yangu, na kiukweli ni kwamba mimi ndo nilikukosea, na mimi naona tu wazo lako lilikuwa ni zuri. Kwa nini tusifanye vile?
Wazo gani? Wazo gani ambao unataka nikusaidie?
Yaani ina maana shemeji umesahau kabisa?
Mambo ni mengi unajua, wagonjwa wanakuja ni wengi, nashughulika na watu wengi, so ungeniambia jambo gani? Funguka. Karibu kwa dokta.
Yaani namaanisha kwamba kile kitendo ulichoniambia, si ulitaka kunisaidia, yani kutusaidia mimi na Mr. Adam. Kwa hiyo mi naona niko tayari tu unisaidie shemeji yangu.
Msaada gani ambao unataka nikusaidie wa kitabibu? Funguka, mbona kama unaongea vitu nusu nusu Evodia?
Yaani kweli hivi Dr. Alibaba, unaniigizia ama ni kweli hunielewi? Yaani si mara ya mwisho nilivyokuja ukaniambia kwamba yaani wewe unaweza ukamsaidia Mr. Adam kwangu, si ndio?
Tulisema kimsaada wa kitiba haiwezekani. Hawezi tena kushiriki tendo la ndoa maisha yake yote na kupata mtoto.
Yaani hivi shemeji, yaani ulisema kwamba utanisaidia, yaani kwenye tendo lile.
Hapo ndio nilikuwa nataka nisikie ukiongea mwenyewe unihakikishe, je, huu ni rekodi? Sasa kama ni kukusaidia hivyo, mimi nitakusaidia ila kwa sharti moja.
Ni shemeji na wewe.
Mumeo asijue swala hili. Mimi na wewe. Au unasemaje hapo?
Yaani shemeji, na kuhakikishia hiyo itakuwa ni siri yetu.
Na kingine. Kwa huu ni msaada, sisi wengine tumeombewa usalamia mwema. So ni mara moja tu na kusaidia. Alafu basi kila mtu na mambo yake. Kwa sababu najijua mimi utanogewa. So mara moja, sawa?
Shemeji, haina shida shemeji, mimi nimekubali.
Sawa? Unakubali? Shem darling.
Wewe nikwambie kitu, nisikilize basi, acha mbwembwe basi.
Yaani
Kama mara ya kwanza tulivyokuwa tumepanga, nilikwambia kwamba jifanye mganga.
Na ndo nilivyofanya.
Na uliua kweli, yani ulikuwa kama mganga kweli.
Lakini ilikuwa sio mchezo kujibadilisha.
Sasa umeona, nilikwambia utapata milioni 5, umepata hujapata?
Milioni 5 kweli nimeipata.
Sasa kwa hiyo ndio maana nakwambia haya mambo sometimes nielewe mimi.
Ila ni kwa tabu sana.
Ah, sio kwa sababu sasa ndio utulie, kula mema ya nchi. Umeelewa? Tulia hivyo hivyo.
Na kwa hela ambazo nimezipata, sasa hivi nataka nikupige shopping.
Ah, wewe uniwezi mimi.
Shopping la kwanza ilo wiga unatoa.
Hii wigi milioni 7.
Sasa milioni 7 kwangu sasa hivi ni shilingi ngapi?
Milioni 7 hiyo.
Si kama jelo tu. Wiga unatoa, hii tela unatoa.
Sasa wewe mwenyewe sasa hivi ulikuwa bodaboda, nimekufanya umekuwa mganga, unaanza kupiga hela kwa sababu ya Mr. Adam. Mr. Adam ameshakuwa mwehu mwehu. Sasa bila wewe kuwa mganga ungeendelea na mabodaboda yako haya, ungekuwa sasa hivi na mihela kama nani umepata nani? Lakini kwa sababu yangu mimi bodaboda tena unaacha kama hizi bodaboda unataka tena.
Hizo.
Sasa hivi kuna magari hata milioni 3, kuna milioni 5. Unachona gari la milioni 3 unapiga Uber. Uongo. Sasa je, kwa nini ni wewe tu kujiongeza?
Ni kweli gari nitachukua ila sawa.
Umeelewa? Jiongeze.
Punguza na wewe hapo madharau dharau nini?
Sio dharau, ndo nakwambia hivyo.
Kama yani kama unaniziaki.
Jiheshimu, yani jua protocol.
Mi protocol mbona unyamwezi? Wewe si unaniona mwenyewe nilipo mnyamwezi? Hivi bila mimi kujibadilisha pale wewe ungezipata hizo hela. Alafu kanaongea tu.
Na usukuma wote mnyamwezi wewe.
Mimi sio mnyamwezi, hebu angalia hata kama nikiona pita sasa hivi namfuata hata mtoto mzuri. Aga, baby. Niambie hapo. Mimi kwanza nishakuelewa kwenye 1 na 2.
Kuna mwanaume gani anaweza kukubali msukuma kwenye ngoja na mbili?
Aila huyu.
Niambie tu wewe tu, wewe ni wewe tu, yani kwamba eti jisikilize tu kwenye ngoja na mbili.
Hizo dharau.
Hizo dharau.
Unaona?
Hivyo.
Unaona napo nikazia?
Ah, sasa unanikaza wewe ndo nakaza.
Endelea mambo yako ukazo, utakuja nishukuru baadaye. Mimi bila kujibadilisha pale unadhani nani mambo yangeendelea wewe? Mkanga mkanga mimi nimejifanya.
Usinichoshe mimi, usinichoshe mimi.
Hodi.
Wewe sio ndio?
Hodi.
Mrs. Adam.
Mama yangu nimeumbuka mimi mama.
Mrs. Adam, Mungu wangu.
Jamani shoga yangu hodi.
Mama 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 babeni wewe.
Naja shoga, naja shosi yangu. Wewe sijui.
Wapi?
Ah, shoga, kwani una shida gani tena leo? Hebu njoo nifungulie.
Nakuja mwaya.
Sawa.
Nakuja. Nakuja.
Haya, nakusubiri.
Mwenzangu, panya, panya, panya. Karibu shoga yangu. Jamani.
Sasa na wewe muda wote ulikuwa unafanya nini?
Nani usafi panya?
Yaani mpaka umbea niliokuja nao unataka sasa uishe. Hivi unajua na moto niliokuja nao leo?
Nani? Pole. Pole.
Pole au niambie hongera?
We ongera.
Yaani hapa naona kama vile hapatoshi. Maana nikikaa hapo juu umbea utakuwa haunogi. Subiri nikae chini nikupe vizuri shoga yangu.
We usika. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Ah, ikawa hivyo nini?
Usiniambie njoo kae tu hapa shoga yangu.
Ah,
Yeah, kaa.
uko sawa?
Nipe no, niko sawa, niko sawa. I'm excited kukuona shoga yangu.
Sasa shoga yangu. Hivi unajua kwanza nilikotoka?
Sijui.
Kwa daktari.
We usiniambie.
Yaani yule mganga ambao ulinipatia shoga yangu.
Ndio.
Ah, yule kiboko.
Ndio.
Si akaniambia sharti la kwanza nirudi kwa daktari.
Sawa.
Kwanza yani
Usichungulie, usichungulie. Umenielewa? Ah, Nani daktari yani kama alivyokuwa anakuchungulia, watu walikuwa wanakuchungulia.
nisichungulie nini? Eh? Shoga yangu uko sawa kweli?
Iko sawa mwenzangu, vikoba.
Yaani vile hujaachaga tu kukopa kopa huko. Hiyo nini mbona nasikia kama kuna vitu?
Jamani, haya masufuria ya nini?
Eh?
Jamani, vipi? Ikawaje?
Shoga yangu uko sawa?
Niko sawa, yani unajua nani liu tu. Unajua kuna panya humu ndani. Yani panya ameingia huku chini, tulie.
Kuna panya?
Umeona?
Ah, pole shoga yangu.
Asante, yani mifugo hii mwenzangu.
Panya, unafuga panya ndani mwako?
Sometimes.
Hii ni hata. Sasa sikia shoga yangu.
Niambie.
Mimi kama nilivyokuambia hapa nimetoka kwa daktari. Nimefika pale shoga yangu nimeanza kujilegeza.
We.
Shoga yangu. Sasa kujilegeza legeza yule daktari. Si unajua wana kile kimashine chao kile wanavaaga.
Kinini tena? Ndio.
Uko sawa?
Niko yani kuna muda nakumbuka zile staili zetu na ujana wetu unakumbuka mambo yetu. Sometimes hatari.
Una hatari wewe. Sasa kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu.
Nimefika pale, daktari nimemdatisha kile.
Jamani hizi chafya zingine, unajua mimi chafya yangu inaingia ndani kwa ndani sometimes. Kwa hiyo inaanzia ndani afu inakuja juu.
Eh?
Chafya hiyo.
Shoga yangu hiyo ni hatari.
Hatari kweli.
Sasa kwa ndio hivyo shoga yangu, kile kidude kikadondoka.
We.
Kudondoka nikasema hii ndio chance. Nikajisogeza shoga yangu.
Wewe. Hatari.
Nikasema acha nikuokotee, acha nikuokotee. Nikaanza
Ukasema, nikasema hapana.
shoga yangu.
Yaani sasa ndo nakwambia, yani unajua sometimes
Ukasema wewe hapana nini sasa?
yani ulivodondoka, unaona? Ulivodondoka. Ulivodondoka. Ulivodondoka.
Shoga yangu.
Shoga yangu nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Unavyoniona hapa, kuna mtu anasubiria airport, anasubiria airport.
Ehe.
Naomba nikupeleke, nikamuwai. Unajua reporting time eh? Nikamuwai afu then tutaongea.
Au ndio maana uko juu juu hivyo shoga yangu.
Ndio, yes.
Basi sikia, isiwe shida.
Ehe, ndio.
Wewe nenda kampokee, mimi utanikuta.
Au we, shoga yangu. Unajua anaweza akaja afu apendi wageni. Unajua wazungu eh?
Siwezi shoga yangu.
Wazungu, wazungu.
Basi twende.
Twende shoga yangu. Twende.
Mbona sasa unabeba?
Nitavaa nje. Nitavaa nje.
Jamani.
Usijali.
Oh, Mungu. Mungu Baba, ninakushukuru. Bila nguvu zako mimi nisingeweza Bwana leo kujifanya mganga wapi mimi. Jamani, ningetapwa mimi nimeshakuwa tapeli. Mungu Baba mimi. Oh.
Shami.
Tayari.
Shamila.
Tayari.
Eh?
Oh, tayari.
Hey. Eh. Mganga. Mganga.
Tawile, tawile. Mr. Adam.
Mganga unafanya nini ndani kwa Shamila?
Mr. Adam. Nakuwekea ulinzi. I will protect your life better.
Ati?
I protect.
Unani protect mimi?
Naweka ulinzi. Yaani mimi nipo kwa ajili ya kukuwekea ulinzi. Unakumbuka hata siku zile wakati upo na Shamila, unacheza na ile nyimbo ya Ulolofemi, aliyekuwa anasababisha Shamila kuchekechekeni mimi.
Ha?
Ha nini? Wewe unadhani bila mimi ungeweza kucheza wewe na Shamila? Mpaka yale mauno kwa anavunja, olafuwe ofuruwe. Ni mimi ndo nilikuwa na protect pale.
Sasa mganga. Sasa mbona umevaa jezi ya Manchester United?
Tena. Mr. Adam, ondoa wasiwasi. Hii umesema ni jezi ya nini?
Jezi ya Manchester United
ambayo kwa tafsiri nyepesi ni Kwisha.
mashetani wekundu.
Mimi ni nani?
Mganga.
Haya, mashetani wekundu kiweka uganga inakuwa ni mizimu, mashetani ndio yanayokusaidia wewe.
Lakini mbona umevaa helmet ya bodaboda?
Tena helmet. Mr. Adam, hii ipo kwa ajili ya kunilinda mimi Mr. Adam. Kumbuka mimi sitembei kwa miguu, natembelea ungo.
Eh?
Natumia ungo kufika mahali popote. Kwa hii naiweka kama guard, nikidondoka chini kichwa kisipasuke. Mbona kama hatuaminiani Mr. Adam? Au nivue sasa? Nivue maana hatuaminiani sasa hivi.
Usifanye hivyo.
Haya.
Sasa ukivua mimi nitaponaje?
Wewe boda boda.
Mr. Adam, ondoa shaka hapo alipo Shamila anioni mimi. Ni zuzu tupunga, hamna lolote. Anioni. Sasa na ukitaka kuamini kwamba anioni, ngoja nikuonyeshe. Ngoja.
Wewe Adam vipi tena? Wewe Adam nini? Mbona shanga unaongea na nani? Umeanza kuwa na wanaume wengine, si ndio?
Kuisha sasa.
Umeanza kuwa na wanaume wengine, si ndio? Umeanza kunicheat, si ndio Adam?
Eh?
Umeanza kunicheat. This is not fair. This is not fair. This is not fair.
Shamila.
No, no, don't call my name. Don't call my name.
Shamila.
Nini? Nini?
Hakuna kitu nakiona ndani ya nyumba hii Shamila.
Naona nini?
Hakuna kitu nakiona Shamila.
Nakuona wewe na mimi, you and I.
Kingine?
You and I. Na ile coach.
Hamna kitu unaona Shamila, hamna kitu kabisa.
Utanikata kichwa sasa Mr. Adam, nikifa hapa hamna kukusaidia. Wewe ndio umesababisha. Wewe uliondoka.
Mama.
Shamira.
Yeye ndio.
Shamira, unakishia kwamba hakuna unachokiona?
Sioni kitu, nakuona wewe.
Shamira,
Wewe ondoka mpo wewe.
Mimi niondoke tena?
Eti nani?
Mimi niondoke?
Shetani ya mwekundu. Nani huyu? Nani?
Eh?
Yaani wewe.
Shamira.
Ondoka.
Shamira.
Naam.
Mimi niondoke.
Nipo. Nipo. Nipo.
Wewe ndio msababisha yani
Akasema fanya utoke.
Sasa. Sasa.
Ndio, ndio. Ndio.
Si hakuoni?
Anioni.
Si hakuoni?
Nani?
Si hakuoni?
Nani?
Sasa kama hakuoni, mpige kofi.
Tena Mungu.
Apige kofi nani jamani? Adam, umeanza kuchanganyikiwa.
Mpige kofi.
Umeanza ku lose crazy.
Mpige kofi.
Nani? Ole wako.
Kofi.
Ole wako. Msala huu.
Haujasikia kitu?
Mimi?
Ha? Haujasikia kabisa?
Mr. Adam, nimekwambia kwa hapa Shamira nioni, hamna lolote.
Haujasikia chochote?
Kitu gani jamani? Nasikia upendo wako. Umenipiga hapa.
Ah. Hey, basi, hey, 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 basi, basi, basi. Basi, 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 basi.
Wewe,
Mimi huyo. Mimi ndio.
Umesababisha yote mbwa wewe.
Mimi ni mbwa.
Yaani shetani ndio mbwa.
Ah, pole, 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 pole.
Wewe Yaani wewe.
Pole. Mimi tena nini jamani?
Usijali, usijali.
Ndio.
Toka.
Eh?
Ondoka.
Niende wapi?
Ondoka kwenye Ondoka kwenye moyo wa mke wako, ubaki kwenye moyo wangu.
Nimekuja kwa ajili yako. Eh?
Ondoka kwenye moyo wa mke wako, ubaki kwenye moyo wangu.
Eti eh?
Ndio.
Hey, Mr. Adam, ninataka nikuthibitishie kuwa Shamira hapa alipo ni hamna kitu chochote. Sasa ninamwamuru. Shamira, ninakuamuru.
Nani kakuita?
Mwambie kuwa unampenda Mr.
You called me?
Adam.
Adam, I love you.
Kwisha.
Nakupenda.
Kwisha.
Nakupenda sana Adam.
Umeamini? Umeamini kuwa anioni? Umeshaamini?
Ni kweli eh?
Acha wasiwasi mtoto wa kiume wewe. Kibonge. Wewe
Sasa
Niambie Adam.
Kwa hiyo
Mr. Adam.
Au sikii naongea na mtu?
Nasikia sauti yako.
Ninamwamuru mara ya mwisho sasa Mr. Adam. Sawa, namwamuru mara ya mwisho. Namwambia kuimbia nyimbo yoyote nzuri afu mimi nitaondoka zangu. Sitaki lawama, sawa? Shamira. Ninakuamuru umuimbie Mr. Adam nyimbo yoyote nzuri ya mapenzi ya mahaba ya kumchoma kwenye moyo, imkonke nyo.
I call you. Huu mlango uko. Nitakupigia. Nitakupigia. Uko baba.
Bado sijatangaza sijui anaingia huyu